بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rajab mwaka 1442 katika darsa ya risala Daruratu فهم الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم. Tulianza katika darsa iliyopita al-ayatu fi fadlihim, aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazungumzia fadla ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Kadhalika tukaanza kuzungumzia al-ahadithu fi fadlihim, ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia fadla za masahaba, ili tuseme kuwa wao ndio wanaostahiki kufuatwa na kuigwa na watu kuifahamu dini kama walivyofahamu wao. Hizi ni adilla katika Qur'an na Sunna kueleza fadla zao. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي قال: وفي حديث الفرقة الناجية، katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja lile pote ambalo litaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya Kiyama, na hapa duniani litaokoka kutokamana na upotofu. Qala wasataftariqu ummati ala 73 milla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umma wangu watagawanyika mapote 73, kulluha fi nnari illa wahida, mapote yote haya motoni isipokuwa pote moja peke yake. Na hii ni hadithi sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajibu suala ambalo wengi katika watu wauliza, mbona hii hali iko hivi ya Waislamu? Hivi ndivyo alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa huu umma utagawanyika makundi 73. Tena akasema kulluha fi nar, makundi yote haya motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja peke yake. Na Muislamu akisikia maneno haya atakikana ajiulize, je, lile pote ambalo mimi nafuata ni lipi katika haya 73? Ni katika lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ansema illa wahida, au ni katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakamia kuwa yataingia motoni, waliyadhu billah. Kwa usikae Muislamu kaanza kusema huyu asema yuko sawa, huyu asema yuko sawa, kwa hivyo shauri zao. Ni pepo na moto babangu. Ni wewe ndio wajichagulia nafsi yako waitaka nini, pepo au moto. Wewe sema tu shauri zao, shauri zako wewe, kwenda peponi ama kwenda motoni. Hii ni njia yako, chagua. Kwa usiseme shauri zao, uliza ni nani. Na masahaba ndio watu wa kwanza kuuliza. Walipomsikia Mtume sallam anasema maneno haya, wakaingiwa na hofu, wasije wakawa katika wale ambao wataangamia. Faqila ya Rasulullah mal wahida, mmoja katika masahaba akasema ya Rasulullah, hilo pote moja ni lipi? Qala ma ana alayhi alyawm wa ashabi, ni wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Na hii iko wazi kabisa katika uwajibu wa kuwaiga masahaba ili uingie katika pote hili. Wataka kuwa kama hawa au kuingia katika pote hili, ni wajibu juu yako ujifananishe Na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum. Ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Kwa hivyo ukitaka kujua dini yako iko sawa, iangalie dini yako yafanana na dini iliyokuwepo wakati wa Mtume sallam na masahaba. Je, hivi ulivyo wewe ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nitawapa mfano na mara nyingi mimi hutoa mifano ikawaudhi watu, lakini ndio ukweli. Mfano, wewe wapiga maulidi wacheza barabarani, jiulize swali kwenye kichwa chako. Je, Mtume sallam na masahaba walikuwa wakifanya hivi? Walikuwa wakirukaruka barabarani wameshika kitwari wapiga? Ukiona hawakuwa hivyo usifanye, kwa sababu waingia kwenye pote la motoni. Shauri yako. Si mimi nilisema, sema nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah. Hivi ni waulize, kuna tarika ngapi za kisufi leo za kikhurafi duniani? Mwazijua? Kina Naqshbandiya, Al-Alawiyya, Sahrawardiya, Al-Qadiriyya, waitwa nani wale? Almuhim, kuna makundi kama 100 na ya masufi yampita 73. Hatuambieni lipi liko katika haki katika hayo. Hao masufi tu, masufi, alafu chini yao wako taraiqa qidada. Sasa hizi njia ipi ndio tariqa ila aljanna? Na kila mmoja asema ni lazima unifuate mimi ndio ende peponi, ndio ufike kwa Allah. Tusema aslan hili pote laitwa sufia halikukuwepo wakati Mtume sallam akisema maneno haya. Kisha uje katika mapote mengine, Tabligh, sio Hizbu Tahrir, Ikhwan al-Muslimin na wengineo wengi wengi wengi. Haya mapote yote haya ukirudi nyuma utakuta kuwa mwanzilishi wake ni mtu ghairu maasum, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wewe achana nayo yote haya, kusalimika kwako achana nayo yote. Muangalie Mtume sallam na masahaba wake alikuwa vipi. Shikamana na manhaj aliyokuwa nayo Mtume sallam na masahaba wake, khalas. Wachana na haya mapote yote yaliyobakia, ama sivyo utaingia katika makamio aliyotaja Mtume sallam aliposema kulluha fi nnari illa wahida. Sasa hili wahida ni lipi? Ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Bas. Sasa kuna wengine pia maneno haya yakizungumzwa ukasirika, najua mimi ukasirika vibaya sana. Wataka tukwambie nini sasa? Pote lako ndio liko sawa. Kwa mfano wewe ni ikhwani, tukwambie Hasanul Banna pote lake ndio liko sawa. Kwani Hasanul Banna ni mtume? Ha, ni binadamu yopata na yokosea, hatuwezi kufuata pote lake, akae nalo mwenyewe. Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi yule atoka India kule, akaanzisha kundi la tabligh, kaa nalo mwenyewe. Mwingine nani? Hizbu Tahrir An-Nabhani, kaa nalo mwenyewe pote lako. Sasa tufuate nani? Tufuate salafu salih, wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ndio da'wa salafia hiyo. Wale salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Hakuna uhizbia hapa, hakuna lolote, ni ule Uislamu aliyokuwa nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kule mwanzo, ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallam ndio wewe ufuate, usifuate kundi lolote, wachana nayo makundi yote. Qala wa fi musannaf Ibn Abi Shayba an Wathilata Ibn al-Asqa radiyallahu anhu qala, hapo ndio Bani al-Asqa, Ibn al-Asqa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزالون بخير ما دام فيكم من رآني وصاحبني. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hamtawacha kuwa katika kheri maadamu wapo kati yenu nyinyi walioniona mimi na kusuhubiana na mimi. Kusudiwa nani hapa? As-sahaba. Masahaba ndio kusudiwa.
Wallahi la tazaluna bikhairin ma dama fikum man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahabani. Wallahi hamutawacha kuwa katika kheri maadamu wapo kati yenu nyinyi waliowaona walioniona mimi na waliosuhubiana na wale waliosuhubiana mimi, ambao nani wakusudiwa? At-tabi'in. Na hawa ndio salafu salih, na hivi ndivyo alivyowasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi twasema hatutawacha kuwa katika kheri maadamu twawaiga na kuwa pamoja na wale wema waliotutangulia. Katika kila jambo letu tunalolifanya tuwe tutawaangalia wale walivyofanya, na sisi pia tukawa nyuma yao tuwafuata nyayo zao, radhiyallahu anhum. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. حديث العرباض ابن سارية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن عبد حبشي. Mtume sallallahu alaihi wasallam awahusia masahaba, awaambia na wahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza na kumtii kiongozi hata akiwa ni mtumwa wa Kihabeshi. فإنه من يعش منكم يرى اختلافا كثيرا, kwani yule atakayepewa umri mrefu kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi, ataona bid'a nyingi zitazuka. Na kila umri ukisonga mbele, kwa maneno haya ya Mtume sallam, tutazidi kuona bid'a katika dini ya Allah, watu watazidi kuzua katika dini ya Allah. Kila kukicha kuna mambo mtayaona yazuliwa, pengine yalikuwa sehemu fulani yakaletwa sehemu nyingine, yalikuwa hayapo, mara mwayaona. Mimi sikumbuki katika kipindi cha nyuma hivi kuona katika adhana kuwa kuna maneno yazungumzwa kabla au baada. Mimi najua watu waadhini kama alivyoadhini Bilal mbele ya Mtume sallam, Allahu akbar Allahu akbar mpaka la ilaha illa Allah. Sasa hivi ndani ya hii Mombasa tunaoishi hakuna misikiti ambao kabla ya adhana kuna maneno zungumzo. Naam, yako na mengine baada ya adhana. Na kuna miji mingine hivi ndivyo ilivyozoeleka tangu mwanzo kuwa wameishi katika bid'a kama hizi, mpaka ikifikia mtu kusema kuwa hivi haifai, aonekana kuwa yeye ndio amekuja na jipya, wakati wale wanaofanya haya mambo dini yao haina hata miaka 100, umri wake haina miaka 100. Yule anayesema haya hayapo, dini yake ina zaidi ya miaka 1400. Yani azungumzia kule alipokuja Mtume sallam kwa wahi kutoka kwa Allah kufikisha da'wa kwa umma. Leo aambiwa yule kuwa ankuja na dini mpya. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Leo imekuwa mtu wa sunna ndio aambiwa amekuja na dini mpya, kwa sababu yuko katika mujtamaa wa watu ambao wamekulia katika bid'a, watu wamezeeka nazo, vijana wakulia nazo, wakiona kuwa hii ndiyo dini ya Allah. Na kila umri ukienda na watu wakiwa kuzidi kuwa mbali na ule wakati aliyokuwa Mtume sallama yupo, kila watu wakisonga mbali wazidi kufanya nini? Kuzua katika dini ya Allah, wazidi kutofahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Angalia wakati wa masahaba, kisha tabi'in, atba' at-tabi'in, kila asri ikisonga mbele kulizuka uzushi ambao haukukuwepo katika wale waliotangulia. Na ndio haya au huu mfano niliowapa. Leo imefikia hali adhana haiadhini au iqama haikimiwi kama vile alivyokimu Bilal kwa mfano radhiallahu anhu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuanza Allahu akbar Allahu akbar, watu wataanza Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala warda Allahumma anil sahabati ajma'in, kitu kama hicho. Kisha ukimwambia hivi unavyofanya ni makosa, la ilaha illa Allah, apinga kumswalia Mtume bwana huyo. Hatupingi bwana, kumswalia Mtume sallam ni ibada kubwa, wala usidanganye watu bwana, si kweli maneno yako wazungumza ni uongo. Kwa mfano Swala ya Idi, nyote mjua swala ya Idi. Karibuni hili litakuja, sasa hivi halipo, lakini msishangae mkija mkiliona kutakuja kuadhiniwa swala ya Idi, na mtakumbuka maneno nawaambia. Hawa jamaa wanavozua, wakiwachwa waendelee kuzua hawa wasiambiwe, wallahi itakuja siku watakuja kuadhini swala ya Idi. Na haya maneno yangu nayazungumza, naelewa ninachokizungumza. Hawa tunaishi nao miaka mingi sana. Hivi kwa mfano mtu leo akaadhini kuadhinia watu salatul Eid, itakuwa sawa? Si sawa. Mtume sallam alifanya hivyo? Hakufanya. Tayib, nikikwambia mimi wewe unayeadhini katika salatul Eid kwa mfano ni makosa, itakuwa napinga adhana? Sipingi adhana, lakini ina mahali pake ili uelewe vizuri zaidi. Kwa mfano mtu aingia msikitini pale, hii mifano naipiga uelewe kuwa ni makosa kivipi. Mtu akiingia msikitini, badala ya kusema Allahumma ftah li abwaba rahmatika, aseme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Aingia wapi? Msikitini. Kisha na mguu wake wa kushoto kaingia msikitini. Huyo huyo yuenda choo cha msikiti, aingia asema Allahumma ftah li abwaba rahmatika, aingia chooni. Sawa hivyo? Kwa nini si sawa? Sasa kama vile hivi si sawa, kwa sababu hii dhikri si mahala pake hapa, basi pia kumswalia Mtume sallam na kuwatakia radhi masahaba kabla ya iqama si mahala pake pale, sababu Mtume sallam ametufundisha sisi, na hii dini ilikamilika katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ingelikuwa hii ni kheri, angetufanyia Mtume sallam na kutufundisha. Kheri yote iko katika kumfuata mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, na shari yote iko katika kukhalifu mwenendo aliyokuja nao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria au alitaja kuwa kutatokea ikhtilafu nyingi sana. Taib, huu ni ugonjwa, tushauona huu ugonjwa, tufanyeje ya Rasulullah? Qala fa'alaykum bisunnati, basi nyinyi shikamaneni na sunna zangu. Hapa akataja riwaya wa iyyakum wa muhdathati al-umur, lakini hapa hii ni ya mwisho, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin 'addu 'alayha bin-nawajidh, basi shikamaneni na sunna zangu na sunna za wale makhalifa waongofu baada yangu. Na sunna zao ndio hizo za sunna za Mtume sallam, sababu wao mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuzua katika dini ya Allah jambo lolote. Tena akatuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam tuziume kwa magego, bimaana hata kichwa kikatoka na kitoke, lakini usiwache sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma kabisa. Ndio pale sema wale jamaa, jamaa bwana wataka kila kitu bwana ufuate. Maana yake hapo ndo ushaanza kuadhu alayha bin nawajidh, mpaka waanza kuona baadhi ya watu, hawa bwana kila kitu sunna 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 sunna. Ndio tulivyohusiwa na kipenzi chetu. Tufanyeje na tunahusiwa hivyo? Tunahusiwa tushikamane na sunna, tushikamane na sunna. Hakuna mchezo mchezo hapa katika dini ya Allah. Eti waleta ubabaishaji katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mara uko hivi mara uko hivi. Hii dini si ya mchezo. Watu wanaochukulia dini yao mchezo ni kufar na mushrikin. Ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, wale ndio wamechukulia dini zao kuwa ni pumbao na mchezo tu. Hii dini ya Uislamu si dini ya mchezo, si dini ya upuzi. Ni dini ambayo mtu atakana asimame kisawasawa katika dini ya Allah, ushikamane kisawasawa na sunna za Mtume sallam, usiziwache. Wa iyyakum muhdathatil umur, na waonya na mambo ya kuzuliwa, kuzua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha dalala, uzushi katika dini ni upotofu. Katika hii riwaya, faman adraka dhalika minkum, atakayediriki Zama hizo katika nyinyi. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid. Qala muwajjihan ad-dalala anna qawluhu 'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin ta'ni ma ana 'alayhi al-yawm wa ashabi. Hii ndio maana yake alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, ni kama kusema nini? Ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ndivyo mimi leo na masahaba wangu. Lima yati, kwa yatakayokuja maelezo huko mbele. Wala yufidu hadha alqawl anna lilkhulafa'i ar-rashidin sunnah tuttaba' duna sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wala hapa haifahamiki kuwa makhalifa hao waongofu wana sunna yao tofauti na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La, hawana sunna ambayo sio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal innahum ittaba'u sunnatahu sallallahu alayhi wasallam, bali wao walifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. والمراد بسنة الخلفاء الراشدين أي طريقتهم الموافقة لطريقته صلى الله عليه وسلم, njia yao ambayo yaambatana na njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana ikitokea kwa mfano mmoja katika hao makhalifa waongofu amekhalifu jambo ambalo amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano tutasema kuwa lile jambo tutaliwacha, tutafuata nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio asli. Ama sunnatul khulafa ar-rashidin ni ile ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walishikamana nayo ikaitwa hivyo. Ndio hapa kama vile kusema ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, sio kuwa masahaba wana muongozo mwingine tofauti na wanani na wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwapata vizuri hapo. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akiwaelekeza watu haji ya tamattu, akaambiwa kuwa Abu Bakar na Umar ili jambo walikuwa wakifanya nini? Wakilikataza. Akamwambia yushiku an tanzil alaykum hijara min as-sama, kwa karibia kuwashukieni nyinyi mawe kutoka mbinguni. Aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taquluna li qala Abu Bakr wa Umar, mimi nawaambia amesema Mtume sallam, mniambia mimi sema Abu Bakar na Umar, kuonyesha kuwa ikitokea kuwa wamemkhalifu Mtume sallam katika jambo ambalo pengine wao hawakufikiwa na hadithi za Mtume sallam, katika hali kama hii itawachwa kauli yao ifuatwe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ufahamu sahihi wa sunna za makhalifa waongofu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma sunnatu al-khulafa'i ar-rashidin fa innama sannawhu bi amrihi fahuwa fi sunnatihi. Ama sunna ya wale makhalifa waongofu basi wameiweka kwa amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kwa mfano Uthman ibn Affan kuongeza adhana kabla nini ya Jumua, ndio watu walivyokithiri kaongeza adhana. Hii adhana itakuwa nini? Ni sunna, sababu ni katika sunna ya al-khulafa ar-rashidin ambao wamfuata sunna nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yakunu, na mtu akisema kuwa ni sunna si lazima awe kuwa aifuate, lazima ufuate ndio useme sunna. Na wewe unaisema kuwa ni bid'a, wewe unaisema kuwa ni bid'a ukamnasibishia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kuwa ibtadaa fi dinillah. Huoni kama kauli yako yasaidia makhurafi? Si makhurafi pia watasema kuwa wenyewe mawahabi wasema Uthman bin Affan amezua. Si mfahamu? Naam, hakuzua. Hii ni katika sunnatul khulafa ar-rashidin ambayo yafuata sunna nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu fi ad-dini wajiban illa ma awjabahu wala haraman illa ma haramahu wala mustahabban illa ma istahabbahu. Hakuna katika hii dini uwajibu isipokuwa uwajibu aliyowajibisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haramu isipokuwa aliyoharamisha yeye, wala kinachopendekezwa isipokuwa alichokipendekeza yeye. Qala al-Fulani rahimahullah, wa inma yuqalu Sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma liyu'lama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mata wa huwa alayha, wa ala hadha yanbaghi an yuhmala حديث عليكم بسنتي وسنة الخلفاء إلى آخره، فلا يبقى عليه إشكال في العطف، فليس للخلفاء سنة تتبع إلا ما كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. Na iko wazi kabisa. Asema husemwa kuwa hii ni sunna ya Mtume sallam na Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, ili ijulikane kuwa Mtume sallam alifariki akiwa hili jambo alifanya, analo hili jambo, na hivi ndivyo inavyotakikana ibebwe maana ya hadithi ya alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Kwa hiyo kusibakie ishkal katika hii atfu wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Hawa makhalifa hawana sunna nyingine inayofuata isipokuwa ile aliyokuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Hazm rahimahullah, inna al-amra biittiba'i al-khulafai ar-rashidin la yakhlu min ahadi wajhaini, amri ya kuwafuata makhalifa waongofu haitoki katika moja katika hizi wajhi mbili. Imma an yakuna alayhi salatu wassalam abaha an yasunnu sunanan ghayra sunnatihi, wa hadha la yaquluhu muslimun. Imma isemwe kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewajuzishia hawa makhalifa waongofu kuweka sunna isiyokuwa sunna yake, na hili jambo hakuna Muislamu anayelisema. Wa imma an yakuna biittiba'ihim fi iqtidaihim bisunnatihi, na imma iwe ni kwa kufuata kwao kuiga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakadha naqulu laysa yahtamilu hadha alhadith wajhan ghair hadha aslan. Asema Ibn Hazm, na imma iwe ni maana yake iwe ni wao kufuata na kuiga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo tunavyosema, na hakuna ihtimali nyingine ya hadithi isipokuwa hii aslan, kuwa sunna ya makhalifa waongofu ni ile ile sunna nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu almusta'an. Na leo tumalizia sehemu hiyo alahadithu fi fadlihim insha Allah taala. Katika darasa itakayofuata tazungumzia baadhi mumayizatihim, baadhi ya mambo ambayo yawafanya wao wawe wabora zaidi katika huu umma, yanawatofautisha wao na wengineo katika huu umma. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.